Tumetaarifiwa kwamba kuna kiwanja kimepakana na ukuta wa uwanja wa Amani na kuna watu wanataka kujenga ujenzi mkubwa wa ghorofa. Katika ujenzi huo tumetaarifiwa pia kwamba kuna uharibifu mkubwa ungeweza kutokea wa kupasua mabomba ambayo ni mabomba ya miundombinu ya maji. Kila siku tunapata taarifa miundombinu ya maji inaharibiwa na malalamiko ya wananchi ya kukosa maji kwa sababu ya vitu kama hivi. Leo tumekuja kugundua hapa pahala pana nyaraka zote za serikali. Hapa pahala. Nyaraka hizo ingawa zinaonekana kwamba zinaweza zikawa halali, zinaweza zisiwe halali. Kwa sababu taarifa nilizo nazo mimi, viwanja hivi vyote vimezuiwa. Viwanja vyote hivi hapa vimeshazuiwa na hati zake zilishafutwa. Lakini bado wahusika wa hapa wanasema hizi ni hati halali na ni hati ambazo ni valid. Kwa hivyo tumewaita watu wa ardhi, tumewaita pia na watu wa mipango miji pamoja na watu wa DCU ambao walitoa vibali. Cha kushangaza ni kwamba watu wa ardhi, inaonekana kabisa kuna nyaraka inayosomeka hati ya ardhi iliyotoka mwaka 2010. Lakini ukija ukiangalia unakuta beacon ya hati hii ya ardhi iko chini ya uwanja. Ni kitu ambacho cha kushangaza. Lakini hata hivyo hapa pote pana miundombinu ya maji. Wachimbaji wamechimba karibu mashimo manne matano, yote yanaonekana kwamba kuna bomba za maji tena kubwa, sio bomba ndogo, ni bomba zile kubwa kabisa. Nadhani nyote mmeziona. Kwa hivyo jambo hili halivumiliki. Na hatua ambazo tumechukua, kwanza tumesimamisha ujenzi, lakini la pili tumetaka wafukie, lifukiwe lote mpaka itakapofika muda wa saa 12 leo jioni tuwe tumemaliza kufukia. La tatu tumefanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunawashikilia wale wamiliki wa kiwanja hiki dhamana mpaka pale kuna baadhi ya mambo mengine tutakapojiridhisha. Kwa sababu sasa hivi tuko katika kuangalia kama je, kuna uharibifu umetokea au la, kama kuna mabomba wamepasua au la. Tumewataka vile vile kama kuna uharibifu wowote umefanyika walipe uharibifu huo instantly. Kwa hivyo sasa hivi sisi kwenye masuala ya miundombinu ya maji, ya umeme, tutafanya kila linalowezekana kufuatilia kwa hali ya juu kuhakikisha kwamba miundombinu hii inalindwa. Hasara ambayo wanaipata sasa hivi Zawa ya kufanya marekebisho tu kwenye miundombinu unaoharibiwa ni zaidi ya gharama ambayo wanaitumia kwenye kujenga miundombinu mipya. Kwa hivyo jambo hili haliwezi kuvumilika serikalini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja hapa, ametoa maelekezo yake na tutayasimamia, na mimi pia tumeshasimamia maelekezo kabla ya kuja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini hili jambo tunahitaji tutoe fundisho kwa wahusika wa jambo hili. Hatutaki tuone mambo kama haya yanajirejea kabisa. Serikali inatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji na umeme inakuwa vizuri. Leo angalia, kuna watu wanajitokeza tu wahuni, wanaiba nyaya za umeme. Taa haziwaki usiku kwa sababu wao wanang'oa zile waya za umeme, wanaiba kwa sababu ya kutaka kupata zile aluminium ili waende wakauze kwenye chuma chakavu. Angalia watu kama hawa, miundombinu wanaivunja ya maji, wananchi wanapiga makelele, mtaharuki zinatokea mitaani huko, serikali inalaumiwa kila siku kwa sababu maji hayapatikani. Jana tumemaliza ziara ya Chama cha Mapinduzi kukagua ilani, kelele kila pahala kwa masuala ya maji. Ukiuliza kumbe maji yanayofunguliwa Zawa ni mengi zaidi, na ukija ukisikiliza kelele za wananchi unajishangaa we mwenyewe, haya maji yanapotelea wapi? Kumbe ni wazembe kama hawa.